Peter, diwani wa kata ya Kurasini na naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kipekee tunayo furaha kubwa sana sisi kama madiwani, wasimamizi wakuu katika manispaa yetu ya mambo ya kimaendeleo, ambao leo kama kamati ya fedha tumezungukia miradi mbalimbali kujionea wenyewe kwa macho yale ambayo tunaambiwa kama yana uhalisia, fedha ambazo tunaambiwa ni za miradi husika na uhalisia husika wa fedha ambazo zinatumika katika ujenzi wa majengo mbalimbali katika miradi mbalimbali. Kwa tumetembelea shule, tumetembelea zahanati, lakini kipekee tumekuja kutembelea na eneo hili la Mwembe Yanga ambao baada ya muda mfupi wananchi wa Temeke watashangazwa na kasi na spidi ya maendeleo ambayo yatafanyika katika eneo hili. Kwa tumeridhika, lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani ambao tumeambatana na wabunge wetu katika kufanya hii ziara ya kamati ya fedha kutembelea miradi hiyo husika.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Temeke. Leo tumekuwa na fursa nzuri sana ya kutembelea miradi mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Temeke kama manispaa ya Temeke. Lakini tumeweza kutembelea shule mbalimbali, tumeona hospitali mbalimbali ambazo kwa kweli nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa jinsi ambavyo amefungua nchi. Kwa kufungua nchi kwake hata sisi wanatemeke tumefunguka. Ukiangalia nyuma yangu hapa utaona kwamba tuko katika eneo la Mwembe Yanga. Mwembe Yanga siku za nyuma tulikuwa tunatumia kama sehemu ya kufanya mikutano yetu mbalimbali ya kisiasa na kadhalika. Lakini leo naweza kuhakikishia kwamba tunapata uwanja mzuri wa michezo, mipira itakuwa inachezwa hapa pamoja na mapumziko mbalimbali ambayo kwa wananchi wetu wa Temeke watakuwa wanakuja hapa masaa ya jioni na kupumzika. Kwa kweli tutakuwa tunabadilishana mawazo ya hapa na pale katika kuijenga Temeke yetu. Hivyo basi nimshukuru sana sana Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya. Hata sisi tunajivunia sasa kuwa na rais mwanamke.